Bashiri Mechi.
Pamoja amepoteza nafasi kubwa sana Mbeumo na lingekuwa bao la pili, na baada ya kupoteza hiyo nafasi Bournemouth walikuwa wanaregesha bao.
Nusura wapige bao.
Nilimuona anakalia ni nino moja Katela.
Hey, sioni.
Niliona walikuwa wamesawazisha.
Inaitwa Bulanda.
Kwa hiyo twende, tunaanza na nani? Kwenye anatusikiza jamaa hapo anaitwa Juma.
Juma, yes.
Anasema nice show, call a friend imependeza.
Asante.
Shabiki sugu wa Maniu. Yupo Asumbi sasa hivi aitwa Steve Juma.
Asumbi.
Ye Asumbi yeye ni mwana Maniu.
Asumbi.
Kwa hivyo
Unajua Asumbi iko wapi?
Kwa Landa anajua Asumbi iko wapi?
Kule karibu. Asumbi iko wapi?
Asumbi sasa si iko kule Nyanza.
Iko wapi?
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 Kisumu, Homa Bay, Siaya.
Huko huku pako vitu ya pink.
Iko Homa Bay.
Iko Homa Bay.
Iko wapi Homa Bay?
Iko Homa Bay. Homa Bay sijajua vizuri lakini
Huko hakupewa msala huko.
sijapata mtu mshikaji.
Asumbi, kuna ile Asumbi TTC.
Maarufu sana.
Ndio hiyo sasa.
Maeneo ya Suneka Suneka unaingia ndani.
Twende jamani kwenye Bashiri Game.
Tupatie moja Mavindi.
Mavindi
Usibae shishiru, tupatie shindu.
ameanza sherehe za Krismasi na mwaka mpya.
Mavindi shire shila kunyasi yako. Werese findu bwana kunya kolola.
Hizi nafasi wanapoteza United watakuja kujuta.
But aki.
Nimeona Mbeumo, nimemuona Amad. Haya, Lucky Eriano alisema Chelsea itapiga Atalanta akauma nje. Liverpool itapiga Inter akawai, City itapiga Real akawai, Napoli itapiga akapiga nje. Newcastle kushinda akapiga nje. Arsenal kushinda akawai, Man U Bournemouth jiji ndio hii inaendelea.
Tatu.
Kwa hiyo hiyo tunaachana nayo bado. Alafu Aston Villa kushinda. Kwa hivyo ameshinda 4 4.
Ni nne, ni nne kwa sasa.
3 4 5 6 7 8.
Amepata nne.
I think Lucky next year ata repeat.
Ikiwa inaendelea hivi,
Huyu ni kuchezea school fees.
we cannot promote such performance.
Yeah, uta repeat. Wasting school fees ya. Tutakubali huu mchezo next year tena. Na ndio maana hata haja rekodi vijana wake.
Vijana wake.
Haya, twende.
Haya, leta tuleta Nice, Ndani.
Katela, Chelsea Atalanta jiji ndani. Inter Liverpool jiji nje.
Nje.
Real Man City, Man City win ndani, Napoli nje.
Mbili.
Hiyo jiji ndani, sio?
Athletic Club na Newcastle. Ilikuwa na jiji tatu.
Ndani. Arsenal ndani.
Nne.
Man U ndio hii inaendelea. Bado haijaisha wewe, achana. Aston Villa ndani. 1 2 3 4
Tano.
Zote moja tu ndio nimeanguka.
5 6 7 8. Kwa hiyo Man U ikishinda itakuwa ni 6, lakini haijaisha.
7 7.
Hajaisha.
Itakuwa ni 7.
Sita wewe.
6.
Sita.
Kwa Landa unajua sasa kwa Landa kuna kichwa kubwa. Sasa hata sioni.
Ngoja, ngoja.
Kichwa, kichwa.
Aston Villa, Arsenal, GG, Man City, Man City na Chelsea 5.
Wacha ku interrupt. Bao imefungwa.
Kwa hiyo kwa lana, let's have some decorum.
Sasa
Kwa hiyo tunaendelea, amepiga 6.
Jiji!
Unaona hii nilikuwa nakwambia hii kama itaisha hivyo na Bournemouth wamesawazisha.
Hey.
Jiji!
Nilikuwa lakini tunapiga.
Jiji!
Hata Wolves walianza tu hivi.
Hii defense ya Man U could tell, eh?
Yeah, wamegoagoa.
Ah, that's a very easy goal.
Na zile nafasi tulizungumzia nafasi na ni Mbeumo ama Luke Shaw.
That's a very easy goal. Ndio hiyo ona. Ni hapana, si
Luke Shaw
Luke Shaw.
oh, ni Luke Shaw.
amepigwa supu hapo.
Lakini Yoro angeenda.
Na
Angegusa
Angalia Yoro, unaona Luke Shaw anashangaa.
Luke Shaw.
Mbona uji Yoro?
Kweli Yoro angemkujia. Yoro angemkujia.
Na tulisema nafasi ambazo United wanapoteza watajuta.
Zitakuja kwa
Nani ni Semenyo?
Semenyo, Semenyo.
Yeah.
Nilimtaja huyo kijana alisumbua sana Liverpool, Chelsea.
Na alisumbua pia Chelsea.
Kwa hiyo United kama ilivyo desturi, no defense, wana concede moja moja tukielekea half time.
So jiji yake imeingia.
Haya twende. Alisema United win.
Anasema United win.
Oh.
Haya.
Na itabaki hivyo wego. Hata Wolves walikuja tu hivi hivi, hatuna pressure.
Haya. Hatupatie ile nyingine. Haya.
Ona sasa, ona sasa.
Haya ulisema Chelsea win, Tukolanda nje.
Nje.
Inter over nje.
Nje.
Toa kichwa yako kwa lada.
Real Man City over ndani. Hiyo Napoli jiji nje.
Oh,
Tuko 1-0.
Athletic Club.
Atletico Newcastle ndani, hiyo over ukapata.
mbili.
Arsenal jiji nje.
Guy.
Man U Bournemouth ndani tayari jiji.
Nine.
West Ham Villa over ndani 4
Tatu.
Nne.
4.
4.
4 how
4.
We pia
ama 3.
Nne.
4.
we na mwenzako Lucky utarepeat. Hii class ya kuleta mchezo hapa CBC.
Hii class tunaenda, it needs seriousness.
Exams are, it's getting hotter.
You know, there is in CBC there's EE1 and EE2.
Yake sasa amepata A.
Yako, no, yako huko chini.
So pia Lucky amepata GG, so amepata 5.
No, don't use Lucky as an excuse. Haya. Haya, yangu Chelsea Atalanta jiji iko ndani.
Inter Liverpool.
Ikaninyima. Real Madrid jiji ndani. Benfica ikaninyima.
Athletic Club GG ndani, Arsenal win ndani,
Ndani.
4.
West Ham Villa GG ndani, Man U win ndani,
Ndani.
Oh.
6. No, hiyo
Tano.
Get out of here.
tunatoa 25, sio? Yeah, proceed to the next class.
That's
Papa Rocho mwenyewe.
Kuna vita kule.
Semenyo amekasirika.
Haya, piga piga Dalo.
Kuna vurumai ye na Dalot.
Dalo na Semenyo. Watakula kadi yao.
Ye na Dalot.
Haya. Yangu.
Haya, tuende kwa Rocho.
Arocho naye amepiga luku leo.
Semenyo na Dalot wanavurugana kweli, wameitwa. Na makapten pia naona Smith. Haya, Rocho index number 1. Ameenda wapi Rocho?
Ametoroka matokeo.
Amesepa.
Ametoroka matokeo.
Oh, ameenda kujipunguzia kule. Haya, Chelsea kushinda nje.
Nje.
Liverpool nje.
Ndani. Inter Liverpool.
GG haikuwa.
Oh.
Silikuwa 1-0.
1-0.
Real Man City GG ndani.
Ndani.
1.
Napoli ilipoteza.
Nje.
Athletic Club ilishinda, hizo ni 2.
2, 3, 4, 5.
Arsenal ilishinda, Man U GG iko ndani, Aston Villa ndani 5.
Tano.
Well done. Ndio maana ameenda ku
Kutafuta school fees. Kwa hiyo Rocho tulitai na yeye. Top students.
Hapo alimuumiza Semenyo kweli.
Ndani kama alivyoruka mwenyewe.
Aliruka mwenyewe?
Hapana, alimwekea mgongo. Wewe unajua,
Hapana.
Alivyoruka.
no, you know how it jumps. Aje, hiyo inafaa kadi.
Red,
Sasa
Hiyo ni red.
anafaa kadi.
ngoja, Dalot ameangusha mchezo.
Ona, ngoja, ona, ona, alimwekea, ona, alimtoa kwa juu, alimtoa kwa pivot.
Ona?
Mwenyewe.
Hapana.
Alimwekea shoulder.
Ni mwenyewe, hapana.
Ngoja.
Hakuna.
Kitu Dalot angefanya angeenda chini baada ya kumrushia mkono Semenyo, hiyo ingekuwa red card.
Wewe ndiye mjui kwani Semenyo alikuwa ameruka juu yake kabisa, alafu Dala akamtoa tu pivot.
Angalia hapo hapo.
Hiyo ni kadi.
Angeenda chini, that's a red card.
Oh, pale najua ingekuwa.
Hiyo violent conduct.
Oh, hiyo ni najua ingekuwa ni hiyo ni violent conduct. Hata
Wala Semenyo Dalot angedondoka chini, violent conduct.
ingekuwa ni red. Ingekuwa red hiyo.
Kwa sababu unajua nini? Hata mchezaji akirusha tu mkono na usikufikie intention.
Hiyo anasema hiyo ni ya intention.
Arocho, you had 5. Proceed to the next class.
Next class, next class.
Ameleta school fees.
Semenyo ana bahati kuwa uwanjani, alimzaba
Alafu
Ana bahati.
Dalot, lakini Dalot hakudondoka chini.
Amemnyonga.
Man U players don't lie.
Very honest.
Bao.
Nyongole nyingine ilitokea.
No! No!
United wanafunga la pili.
Ay, ay, ay.
Do.
La.
Hali si hali.
Hii ndio timu inafaa iende nafasi ya 5.
Hey.
So tuwakumbushe mitandao alafu tupokee
Haya. Sasa tuende kwa prediction.
Si.
prediction hatujapata.
Si unataka tuweke prediction?
I think Mavindi.
And Duncan Mutua.
It's high time.
That you give us predictions for
No, hii mechi imechanganya Danco.
Rigi.
Ilikuwa ndani. Ilipata
Kwa sasa
United.
bana.
United anakimbizwa kweli.
Haya, Arocha amesema Gor itapiga Homeboys, Tusker Nairobi United GG, Man U kupiga Villa, Arsenal Everton GG, Newcastle Chelsea GG, Man City kupiga West Ham, Newcastle kupiga Fulham, Real kupiga Sevilla, Juve kupiga Roma.
No, manoma hiyo.
Mnyororo huo.
Sawa.
Hizo zote 9 zikaingia mnyororo.
Hiyo inaweza shiba.
Haya, index 1 huyo ambaye ameproceed.
Tupatie nyingine. Haya. Ndio hizo games. Tupatie za mtu mwingine tafadhali. Watu Eshiru, Sigongo.
Kauleni.
Hii Bournemouth inavyokuja, Gor kupiga Homeboys, Tusker kupiga Nairobi, Aston Villa Man U GG, na hii defense ya Man U tunaelewa. Everton Arsenal GG. Grealish atafunga. Chelsea kupigwa na Newcastle.
Shindwe.
Hata furahi kwa Landa maana ndo reality, hapendi ukweli.
Shindwe. Get out.
City kupiga West Ham, Newcastle Fulham GG, Real kupiga Sevilla, Juve Roma GG. Haya, twende.
Ah. Let's teleza kama kuna Katela.
Katela amesema Gor kupiga Homeboys, Naiboi kupiga Tusker, United kupiga Villa. Villa. Haya, is okay. Arsenal kupiga Everton, Chelsea Newcastle GG, Man City kupiga West Ham, Newcastle kupiga Fulham, Real kupiga Sevilla, Juve kupiga Roma.
Shindwa maisi.
Wengi wape kwa Landa.
Haya.
Chelsea is losing all over. Hata najua wewe ulipatia Newcastle Newcastle kupiga Chelsea.
Get out. Gumu sana.
Lakini wewe aliweka GG.
Ndio mi Chelsea.
Kwa Landa unasema Gor GG Homeboys, Tusker kupiga Naiboi, Aston Villa Man U over, Arsenal kupiga Everton, Chelsea ukacheza safe over.
Yes. Yes. Yes.
Wapi kwengine?
Man City.
Newcastle, Fulham umecheza GG, Real over na Sevilla na Juve Roma GG.
Man City nimekuambia hiyo ninashinda mzee. Watch and learn.
Tumemaliza?
Bado ilikuwa ni moja? Imemaliza. Zimekwisha. Haya, fungueni simu.
Fungueni simu katika angalau 2-3 za kufunga kipindi.
Za kufunga
Ndio.
Bado ni 1-1, zimeongezwa dakika 5 kabla timu zote hazijakwenda mapumziko.
Do. Angalau sasa United amerudi rudi.
Kuna mahali hujaona Kunya amevalisha mtu kanzu hapo safi.
Nani amepiga mtu kumbo pale? Mtu ameonwa
Hii mechi mbona inakaa kuna kadi nyekundu?
hapa.
Bruno amegongwa.
Bruno.
Gongwa sijui kama ni kimakusudi.
Na ni mtoto wa Kluivert.
Kluivert yule.
Anaomba msamaha.
Alikuja vipi?
Hivi
Ilikuwa shoulder shoulder. Bega kwa bega.
Amemgonga uso. Kwalanda, please use your eyes very well.
No, the position where he's seated.
Amemgonga kwa uso.
Anaona hiyo.
Angle theta.
Samenyo.
Angle theta.
So
Haya, simu ikija utatuambia.
Stano from Stano, habari ya Githurai, karibu 90 plus. Hapa ni TV na Radio 47. Uko vipi?
Naam. Poa, niko poa.
Una bashiri game gani mzee?
Chelsea Newcastle.
Chelsea Newcastle, eh?
Newcastle kichwa. Welcome.
Hapo ndo nakukatianga simu mzee.
Newcastle kichwa.
Hapo ndo nakata simu.
Steam energy.
Hapo ndo nakukatia simu mzee.
Mtalia tu.
Haya.
Asante, asante. Casemiro amepoteza nafasi
Nzuri sana
Asante sana.
Katela, sio?
hiyo.
Ama unasemaje?
Ndio alikuwa kidogo.
Casemiro wali nafunga pia.
Mipira ya kichwa kama hiyo.
Handball.
Amenawa.
Ni penalty.
Amenawa.
Kuna mtu kanawa.
Hatujui.
Sio?
Lakini haiwezi ile
Intended VAR.
Wacha tudhani watapatiwa.
normal ball to hand ile. Ilikuwa normal position ile pale, natural, ilikuwa natural position.
Normal, mkono ulikuwa normal position. Hakuinua, sio?
Hata kuinua juu.
Haya, simu nyingine.
Inaletwa polepole, Mavindi anacheza kama yeye na Bao!
Casemiro. Nilisema huwa linafunga funga vichwa.
Kwa leo nilikwambia bao la pili linakuja.
Wacha tuchukue simu ya msikilizaji. Halo, karibu 90 plus.
Zungumzia hii muhimu sana.
Concentrate.
Karibu 90 plus.
Okay.
Tukae kwa mada.
Mzee na Furasha mambo hapa.
Furasha Mamba.
Furasha mambo.
Karibu sana kwenye 90 plus.
Karibu sana Mamba.
Wewe mambo hakuna hapa, ni Furasha mambo.
Haya, wasemaje?
Haya, semaje Bashiri Games ya?
Inakuwaje hesabu?
Ati
Inakuwaje kwenye bomba?
ni 2-1 United inaongoza dhidi ya Bournemouth.
Sijaulize hivyo, nimesema
Oh, umeuliza iko aje huko uwanjani?
ni sawa, lakini kwenye ubashiri wangu labda ni bashiri timu mbili tatu. Naweza sema Chelsea na Newcastle
Ndio.
hapo hapo napana jiji.
Naam.
Good.
Man U na Aston Villa,
Na.
kulingana na venye Man U inazuazua hivi, napea Aston Villa kichwa.
Tapigwa, very good.
Man City iko na West Ham. Direct Man City itawin. Ubashiri wangu huo. Prasha mambo.
Asante baba, eh?
Asante, asante. Thank you very much. Shukran. Haya Mavindi cheza. Haya, tunashukuru.
Achukue nyingine simu.
Chukua nyingine. Mavindi, changamuka, changamuka.
Wanaelekea half time lakini bado.
Tumekupatia steam. Sasa bado half time haijafika.
Angalau simu ya kufunga mchezo.
Hello 90 plus, hapa jina nuko wapi? Sasa we bandu be shizirumula kuranga shiziru shida shi.
I think Mavindu out of 5, I think ni 1. Performance yake le
Yake ako BE
Amjampea steam.
B.
below expectation.
Hello, karibu 90 plus, jina na uko wapi?
Kwa Landa.
Kwa Ndala, kwa Ndala ndo mimi kwa Landa. Kijana ya Manda Shivanga.
Mimi kijana wa Meru.
Kijana wa Meru. Uni
Analyst hapa tena.
Ndio.
analyst, tuambie ubashiri wako huu.
Tuanze hapo Bashiri. Gor Mahia na Kakamega.
Ndio.
Kakamega Homeboyz kichwa.
Ndio.
Wala kabisa. Pana bengo eh.
Tusker na Nairobi United.
Yes.
Hapo pia Tusker kichwa.
Aha.
Aston Villa na United.
Ndio.
Yeah, Aston Villa kichwa 3-1.
Ndio.
Everton na Arsenal pia Everton ushindi.
Aha.
Chelsea na Newcastle hapo pia GG.
Ndio.
Man City na West Ham pia City kichwa.
Aha.
Newcastle inacheza mara mbili na Fulham. Newcastle na Fulham unapea Newcastle kichwa.
Ndio.
Real Madrid kichwa na Juventus kichwa.
Haya.
Shukran baba.
Asante sana. Shukran. Ubashiri wake yule.
Haya guys, wala imekuwa raha sana.
Yes. Tamu.
90 plus.
Tamu tena sana.
Kali.
Manake Arocho, our boss here says The power bestowed on him. Ndio show yetu ya mwisho mwaka huu. The power bestowed on Kwalanda.
Hiyo ni upande wake.
Kwalanda au si watu wachukua likizo kidogo ya Krismasi nini?
Nasikia huyu Mavindi anataka simu ni ya nini Mavindi? Tumemaliza.
Tunaagana bwana. Ama kuna mtu wake wa mwisho?
Kuna mtu wake, kuna mshikaji wake kutoka
Mavindi tuna
Haya.
Alpha King.
Halo, karibu 90 plus, jina na uko wapi?
Mambo vipi? Mambo vipi?
Safi kabisa. Nani mwenzetu?
Jacob Kinyozi kutoka maeneo ya Lukaria Naivasha.
Karibu sana.
Mimi nawasikiza tu polepole. Game match iende venye imepangwa hivyo.
Ndio.
Asanteni sana, muwe na usiku mwema.
Mungu akubariki.
Hata wewe.
Happy Christmas.
Asante sana.
Haya.
Tunawatakia likizo njema wasikilizaji wetu, sio?
Kweli.
Na watazamaji wa TV47 90 plus walofaulisha kipindi.
Yes.
Una kina nani kwenye orodha leo kwa lani?
Nimeona pale Duncan, sijui alikuwa anashikilia mahali ya Nyaringita, Duncan Mutua. Pale Mavindi kutoka Ishisiru kule kwa Jebtulu katika director Ishisiru, tutasema kwa Kiluya.
Na sote tunajua maana ya Shisiru,
Naomi najua ako pale kwenye graphics. Nimemwona huku Lion Brian pale kwenye digital.
Nyaringita pia?
Nyaringita yuko area. Sauti ndio ni kwa Kanash. Kanash najua ndio ako kwenye sound engineer.
Amekushughulikia sana leo.
Leo amepambana, ameng'ang'ana leo, waya zimeingia. Na pia kwa wale wote waliofanikisha. Tumesema Brian Edwin nasikia pia ako kwenye digital. Tosha. Si, ama hivyo, ama MCR nani mwingine yuko pale?
Na idara yetu pia transport.
MCR nani na Martha pale kwenye MCR.
Kwa real. Na pia tunashukuru wenzetu hawa.
Na Makena pia.
Hiki ndicho kinywaji chenye ladha ya kufurahisha na kupendeza.
Makena kwenye sound haya.
Oh, Makena ndio steam. Mimi nazungumzia kinywaji kinachopendeza, unasema ni Makena.
Ndio steam ya Makena nipatia steam, wewe ni nini wewe?
Makena ndio amekupa? Huyo ndio kaleta ile fridge.
Steam power. Yote kabisa. Anatosha ndani.
Imefurahisha, imependeza. Kwa hiyo Jumapili tutakutana Morocco dhidi ya Comoros
Yes.
Ndio.
Ndio hiyo sasa.
pale katika ubalozi. Imefurahisha, imependeza. Muhimu sana ujue kwamba United inaongoza tukielekea mapumzikoni 2-1.
2-1.
Yes, yeah.
GG.
Kwa hivyo tukirudi pale nimeongeza, nikirudi pale.
Binadamu usahau. Binadamu usahau, ni wasahaulifu. Na Chelsea neck to neck.
Hii game Bournemouth wanashinda mjue.
Ni ngumu.
The next 45.
Arocho cha ziada?
Namshukuru msikilizaji na mtazamaji na yule mtaalam aliyetaalamika kwa kuweza kuwa nasi katika kipindi cha 90 plus.
Katela je?
Mimi sina pressure. Tugoje tupatane Sunday.
Lakini niliona first half Bournemouth ilikupa pressure.
Mbaya, ajabu. Huoni hata bado?
Mkao.
Angle theta.
Yes. Na mimi hapa bado nakumbushwa na ile bilioni 1 ambayo organizer wa event ya Lionel Messi Goat Tour in India.
India.
Yani 1 billion for 5 minutes.
Watu walivunja vya kuvunja.
Kasarani yao hakuna saa hii.
Manake hawakupata nafasi ya kumuona Messi. Huwezi fanya kitu kama hicho.
Waliudhika. Waliudhika sana.
Huwezi fanya kitu kama hicho bana.
Si vizuri.
Kwa gharama hiyo. Na
Imagine Luis Suarez, Rodrigo de Paul walikuwa pale.
huyu ni Messi. Huwezi. Huu mchezo usijaribu. Kwanza nimeona huko India walijizuia kidogo.
Kidogo watu walibeba carpet. Mtu alibeba carpet.
Huku Afrika wangebeba mpaka uwanja wote.
Ilifaa tuzungumzie hilo likatutoka.
Kidogo tupita kidogo.
Kitu nafurahi sana.
Asante.
Nawatakia heri kesho Chelsea dhidi ya Cardiff.
Asante.
Na mambo yatakuwa mazuri.
Quarter finals.
Imependeza, imefurahisha na wote waliofanikisha kipindi hiki cha 90 plus na usimamizi mzima wa Cape Media, Radio 47 na TV47. Mimi ni Hassan Mwana Ali.
Nami naitwa Fred Arocho.
Call me Katela Macy.
Tony Kwalanda mtu ya Kimanda Shivanga.
Tunatoka ki power power.
Power. Steam.
Naishiwa power.
Steam, steam.
Karibu kwenye 90 Plus.